Wa DTV, leo nimekuja kwenye familia ya kina Fadi. Ehe, na ni muda mrefu kidogo sijaongea nao hawa, na walinipigia simu wakaniambia, Fabi, chakula nyumbani kimeisha hapa. Nikaambia ni kipi na kipi ambacho kimeisha? Wakaniambia ni mchele, unga umeisha na maharage umeisha. Nikaamua hivyo vitu ndo nije kuviongeza. Mafuta yapo, sukari zipo, nani sabuni zipo. Kwa tukaongeza tu baadhi, kwa ikabidi nazo ninunue nyingi zaidi. Nikanunua kama unga wa sembe nikanunua kilo 25 mkubwa, nikanunua na nani, nikanunua na mchele kilo 20, nikanunua na marage pia kwa ajili tu ya kuwafanya hapa chakula kiwe kingi, mradi tena kisiishe kwa haraka zaidi. Hapa pembeni, upande wangu wa kulia niko na ndugu yangu hapa, huyu mdogo wake Mama Fahadi ambaye yule alikuwa anasumbuliwa na macho muda mrefu sana. Niko siongea naye muda mwingi. Siku ya kwanza kabisa nakuja katika hii familia ndo niliongea naye, na leo nikamuona na miaka 19 anasumbuliwa na macho, bado kijana kabisa. Nikamwambia basi tutaongea na wewe hapa, nitakupa hela uende ukapime macho uangalie tatizo ni nini haswa, ambao ukishajua tatizo nini tutakuja kuambia watu hapa. Kama inawezekana kutafuta miwani utaniambia gharama yake ni shilingi ngapi, tutawaambia watu hata waweze kuwezesha mtu mmoja au wawili kusaidia kutanua miwani, itakuwa ni vizuri. Ni kijana mdogo atasija akapoteza macho yake bure tu kwa sababu ya matatizo madogo madogo kutokwenda hospitalini. Kaka vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima, niko poa.
Uko poa lakini za masiku.
Safi tu.
Hivi macho yako unaona mpaka wapi? Yaani hapa usiku waga unaona?
Usiku sioni yani ile wastani naona mchana na usiku ndo naona vile vile. Sema usiku ndo yanakuwa yani hayaumi yani kutokana mchana nauma kutokana na jua ili.
Haya ume. Lakini mchana anauma. Najua.
Lakini kuona vile vile navyoona mchana na usiku ndo vile vile.
Ushawahi kuendaga kupima labda na hospitalini?
Bado sijawahi kwenda.
Hujawahi kwenda hata siku moja?
Hata siku moja.
Sasa mimi hapa nitakupa hela kidogo ya kuenda kuanzia hospitalini, sawa? Ukapime ujue, kwa sababu umri wako ni mdogo sana, sawa? Sasa hivi usipoteze macho, bado umri wako mdogo, unahitaji utafute, bado unakuwa, miaka 19 ni mdogo sana, ni mdogo wangu, sawa? Usipoteze macho yako kabisa. Sasa hivi nitakupa hela kidogo, utaenda hospitalini, utapima, kinachowezekana kukifanya kitafanyika. Utaenda kupima, utanipa majibu. Bwana kaka, huku nimeenda kupima lakini kunahitajika kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitakuwa sawa sawa ndugu yangu.
Sawa.
Mambo mengine lakini kabisa.
Safi.
Mama anaendeleaje?
Mama hajambo, yuko kule kwa bibi kule.
Yuko wapi? Na wewe unasoma?
Nasoma.
Unasoma la ngapi?
Nimemaliza la saba ndo mwaka huu.
Mwezi la saba. Kwa unasubiri majibu. Mambo lakini si shwari.
Safi tu.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nitaenda kumpa ndugu yangu hapa hela kidogo ya kuanzia tu matibabu yake. Akienda kufanya matibabu basi kila kitu kitakuwa sawa. Na huku pembeni niko na wadogo zangu hapa. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Mzima wewe? Pia umerudi shule?
Eh.
Umerudi saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8. Sasa hivi uko darasa la ngapi?
Niko chekechea.
Unasoma shuleni?
Eh.
Unajitahidi? Chuo unaenda?
Eh.
Uko sura gani sasa hivi?
Niko alfu nasba.
Hebu nisomee kidogo.
Alifu nasba a mfatana ana befataba osekeneo bau nufatana bauna.
Sasa nawe usiwe kichwa wazi, sawa? Wewe unajifunika ushungi, sawa mama? Nikija nikute siku nyingine umejifunika ushungi, sawa? Haya, ujitahidi usome, sawa? Haya, kaka, vipi?
Poa.
Si mama basi bosi na wewe. He! Uko poa?
Eh.
Umetoka shule na wewe? Uko darasa ngapi sasa hivi?
Eh. Mimi nipo chekechea.
Yaani uko chekechea sasa na nani? Na dada hapa.
Eh. Eh.
Wewe na huyu nani anakuaga wa kwanza shuleni?
Wa kwanza nakuaga mimi.
We, eti kweli? Anakuaga ngapi shuleni?
Nakuaga wa kwanza.
Wa kwanza. Unapendaga somo gani shuleni?
Shule. Da. Da.
Da. Somo gani da? Kuna somo linaitwa da. Acha uongo wewe. Unapendaga somo gani shuleni? Sasa ni kaongo haka. Unakuwaga wa kwanza kweli wewe? Somo hata ulijua na ulipenda. Somo gani unapataga sana?
Wanaandika tu.
Somo gani ambalo hisabati unajua?
Hisabati. Sijui.
Hujui? Sio unakuwaga wa kwanza kwenye nini wetu wewe? Dada. Wewe unakuwaga wa kwanza kwenye nini?
Sijui.
Hujui? Haya bwana, kaka vipi?
Poa, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Leo hujaenda shule? La nne wanafanya mtihani, si ndio? Mambo mengine lakini
Fresh yote.
Maisha yanasonga. Ulienda kule kwenye ujenzi?
Ndio.
Uliona shimo la choo? Hebu washukuru wale wote ambao wamefanikisha wewe kusaidia shimo la choo kuweza kutengenezwa.
Nashukuru Mungu wa Tanzania wenzangu kwa kunisaidia na naomba muendelee kunisaidia.
Haya, sasa mtazamaji wa DTV, niko naongea na watoto hapa, wa Mama Fahadi hapa, naongea nao kwa ajili tu ya lengo lao moja kuja kuwajulia hali yao, na pia waliniambia Fabi chakula kimeisha, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha leo, tumeleta baadhi ya vyakula chote, mambo yanasonga mbele. Kaka, mimi nitakupa hela hapa ya kwenda hospitali, sawa? Usia nini? Jamani, Mama Fahadi yuko hapa pembeni anamnyonyesha mtoto wake hapa. Naye huyu apendagi kukaga mbali na mama yake kabisa. Hey, wewe. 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 Shikamoo.
Marhaba.
Vipi hali?
Salama.
Mzima Mambo yanasemaje?
Mzima. Mambo yanasema mazuri kidogo.
Mazuri tu kidogo. Ndio nipigia simu kaniambia chakula kimeisha, maana kiliisha kabisa.
Kiliisha kabisa, lakini
Jana nimeambiwa mmeenda kununua, mmeenda kuchukua nini?
Tumeenda kununua unga. Unga.
Ndizi kwenu, ambayo tumeenda mmechukua ndizi.
Ndizi tumepika leo, tumeenda kukata pale kule kule.
Ndizi. Sasa mbona zile ndizi zilikuwa hazijakomaa? Mbona kuzikata?
Tumechemsha kunywa chai.
Na kunywa chai. Lakini tutamshukuru Mungu chakula nimeleta hapo, sawa? Naamini watu hawajamitupa sana. Chakula kila kikiisha hicho Mungu anasaidia, mnapata chakula. Yaani riziki ya chakula kwenu Mungu amewafungulia zaidi, sawa?
Japo sawa, lakini tunakuoneni huruma ile, mara chakula mara ni maana mnashughulikia kule.
Tufanya sasa ndo tumeshajitolea kusaidia watu jamani, mama yangu. Tutafanya sana, bidi tujitahidi ili mle, kwa sababu tusipoleta chakula watoto watashinda na njaa, hawatakula, na watoto wakikaa na njaa watanung'unika, washazoea sasa hivi kula, shida tena washazisahau.
Mangine tunajiongeza sisi wenyewe, maana tunakuoneni huruma, tunajiongeza na sisi wenyewe mangine.
Basi sawa, hamna shida. Vipi sasa, hebu waambie ndugu zako hapa wanakutazama hapa kupitia DTV kuhusu ujenzi wa nyumba yako. Watu support tuimalizie kidogo.
Mimi nawashukuru, yani wazidi kuendelea kutoa msaada hivi neneo ile nyumba wafunike tupate kuhamia, maana kodi ya nyumba maana Tatizo itakuwa nyingi.
tatizo.
Kwa hiyo kitufunikia tu na milango huku na huku haka mambo yanaenda kama mambo mengine kidogo kidogo, kama kufanyaje mule mule tuko mule mule. Lakini nawashukuru akiwa baba, akiwa mama, akiwa dada, saizi yangu mimi mwenyewe, wazidi kuendelea, nawashukuru.
Haya bana. Tuitie ni Baba Fadi kidogo naye tuongee. Mwite baba tuongee naye. Jamani, kikubwa hasa mama yangu hapa anasema anawashukuru, awe baba, awe mama, awe mtoto, awe lika lake yeye mwenyewe, awe kaka. Kikubwa anawashukuru wale watu wote ambao wanaendelea kumsupport kuanzia mwanzo mpaka alipofikia hapa. Kikubwa hasa ni kukamilisha nyumba yetu ambayo tunaijenga hapa, tuikamilisha ndugu zetu wa Haya, na unataka useme nini? Yani ambie. Unataka kusema nini? Unataka kusema nini? Niambie, niambie basi toto nzuri. Baba Fadi. Kijana wa zamani huyo. Njoo tukae hapa bana tuongee. Kaa tu hata hapa. Kaa karibu na mke wako. Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Unaona unafua fua kidogo. Mazingira sawa.
Ilikuwa naweka mazingira sawa.
Vipi hali?
Sijambo.
Fresh kabisa.
Fresh.
Mwili umeacha kuuma.
Umeacha.
Ile kazi ya zege sio kazi, kazi kubwa
sana.
Hongera bwana kwa kukamilisha ile shimo.
Nashukuru hata mimi mwenyewe shimo lishakwisha. Bado kazi nyingine tu ya kumalizia kule juu na mambo yaende vizuri. Na sisi wenyewe pakisha kule juu tu tufanye mambo majukumu ili mlango uwe kuku na mlango uwe huku. Sisi hata kama hivi hivi tutahamia, Baadaye sasa nitakuja kurekebisha vizuri.
Sisi wenyewe.
Ehe.
Aisee.
Wakati tuko kule kwetu kule. Sasa jamani, leo hapo mwamie chumba cha pili, sisi tunakuja kurekebisha. Hatuna wasiwasi.
Ndio.
Naweza tukaingia chumba cha pili, baadaye majadilisho kidogo kidogo, mambo yanaenda vizuri.
Marekebisho kidogo kidogo. Ukipata nafasi basi na ile sebule ijaze kidogo mchanga.
Ishara mimi pale pote nataka nijaze, haina tatizo wala.
Ikae Wajaze. Zile kokoto usizitumie kwa sababu tunakutaka kuzitumia tena pale juu, sawa?
Ndio, mimi nishakuelewa tayari. Na mimi zile siwezi kutumia mpaka ziwe mambo yaende vizuri.
Yashamalizika. Basi wakumbushe basi watoto wako, marafiki zako, ndugu zako hapa waendelee kukusupport.
Jamani, nakuombeni mnisapoti. Mwenzenu mimi nimekwama kitu kimoja. Kwanza nimekwama nani mabati, la pili nimekwama kuanzia kenchi, la tatu vile vile madirisha, la tatu, la nne milango. Kwa hiyo nakuombeni mnisaidie kijana mwenzenu ili nipate kwenda kuhamia pale pangu. Kidogo kidogo mtanisaidia, lakini sio mpaka niseme kwamba mfanye haraka haraka. Haraka haraka haina baraka.
Haina baraka.
Kwa hiyo nachokuombeni mnisaidie pale kijana mwenzenu, paishe pale, pakisha kuisha, mimi mwenyewe nihamie pale nipo pale, na siku pa kujenga basi mnaweza mkaniambia weka chumba cha pili bwana, ingia, tunakuja kurekebisha hapo, basi ndio inakuwa vizuri.
Kidogo kidogo
Kwa hiyo nakuombeni vijana wenu nisaidieni na mimi mambo yangu yaende vizuri, watoto wangu wapate kuingia ndani.
Ndio.
Ishara nashukuru hata hivyo Mwenyezi Mungu ndio atawalipeni. Mimi sina cha kuwalipeni. Ishara.
Hongera bwana, watu wanakusifia sana. Baba Faji anajituma, anapambana, hicho ndo kikubwa. Niko na engineer fundi wa choo. Fundi kasema choo anakijenga mwenyewe. Kwa ina maana maswala hakuna la maelezo. Hapa utajenga na ndugu yako choo kile.
Sina wasiwasi, mimi ndio mtu wa kuchanganya mambo pale na jambo lote likaenda vizuri. Halina tabu.
Lakini umeona alivyonyoosha shimo.
Nimeona pale halina.
Tenda zitakuja nyingi.
Zitakuja nyingi.
Tenda pamoja.
Tutaenda pamoja, haina.
Jamani, niko na shukuru hapa jamani. Ni kwanza nimpe shukrani kwanza kwa yeye mwenyewe jina lake lilivyokuwa Shukuru, na mimi nampa shukrani moja kwa moja kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anajitolea sana katika hii familia, yuko karibu sana na hii familia. Hatumlipi chochote, kama ndugu ameamua kujitolea. Alijitolea kutengeneza shimo la choo lile. Namshukuru Mungu alitengeneza, kalikamilisha kila kitu. Choo sasa akasema mimi nakiinua mwenyewe choo, chumba kimoja kinishinde mimi eti.
Ni kweli kabisa.
Chumba kimoja itakushinda.
Ah, kinishindi.
Kuna watu tukipata tofali, tukipata bati, tunanyanyua.
Yaani faster tu.
Tunanyanyua ile nani.
Tunanyanyua choo chao, tunawekea sinki lao, tunatobolea pale, kwisha kazi.
Kuna watu wakaniuliza mbona ile shimo halijatobolewa? Hebu wajibu.
Ah, kuhusu kutobolewa ni kwamba iko vipi? Kutobolewa ni kwamba linatobolewa kwa pembeni baadaye, nyumba ikishakamilika, linatobolewa tundu pale kwa ajili ya kutolea hewa chafu.
Hewa chafu.
Umeona eh? Inatobolewa kwa pembeni. Umeona tunaingiza tu bomba pale, haina shida. Sio lazima mpaka utobolee hapa juu.
Juu.
Hapana, utobolea tu kwa pembeni, hewa inaenda.
Inatoka. Na watu wanasema je, likijaa mnatoa wapi?
Ehe, inatoka. Aha, kuhusu kujaa. Ah, sasa bali kwa kujaa kwenyewe sasa itachukua muda sana.
Ndani ya miaka mingapi?
Ah, pale hata miaka 10, 15.
Kujaa
Kujaa kwa sababu gani? Kwa sababu umeona kama lile shimo pembeni mle tumeachia matobo. Kwa sababu yale maji kwa vyovyote yanakuwa yananyonya kule kwenye ardhi.
Kwenye ardhi,
Pembeni mule. Kwa hiyo hata kama inaingia maji kiasi gani, kwa maji yananyonya pembeni mule. Umeona? Yanaondoka zake. Kwa pale kinabaki kama kinyesi kama kinyesi.
Yanaondoka zake.
Umeona?
Kwa na mpaka kujaa sio leo wala kesho.
Kujaa sio leo wala kesho.
Sawa. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia ndugu yangu anasema kujaa sio leo wala kesho. Ku watu wanasema bomba sijui mnaeka wapi? Shukuru kawajibu. Fundi aliyetengeneza mwenyewe anasema sasa hivi ni usasa, sio kama ni mambo ya zamani. Unatoboa pale katikati, ni usasa. Kwa hiyo tuendelee jamani kusupport hii familia, inahitaji support yetu. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata uwezekano, tumeleta vyakula, watu watakula vingine vilikopo ndani, kwa tumeongezea tu hapa vingine, watu waendelee kuishi, wapate makulu, watoto waende shule, kila kitu kiendelee. Enda nami kupitia hapa DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka, nyuma ya kamera niko na Adamu Hussein. Until the next time.